Tarehe 8 mwezi huu, wenye magari wanaotumia kivuko cha Likoni walipata faraja baada ya barabara ya Dongo Kundu kufunguliwa na kuanza kutumika.
Kwa kidogo pale ukikaa kama saa matatu mawili kidogo, wageni unaona mgeni anakuwa anasema pengine Diani mimi sitakuja tena, but kwa sasa hii kuna nafuu.
Mimi nimeshukuru sana kwa hii barabara kufunguliwa, kwa sababu natoka Kongowea, tukija hapa feri tunahangaika sana, tunapata jamu kubwa sana. Lakini leo nimezunguka na hapa Port Reitz, nimesikia hata hapa nimevuka dakika 10 tu.
Hata hivyo, huenda watalazimika kulipia afueni hiyo pindi ujenzi wa barabara hii utakapokamilika. Mpango huo umewaghadhabisha viongozi kutoka kaunti ya Kwale, akiwemo seneta maalum wa chama cha UDA Raphael Chimera. Viongozi hao wamepinga vikali hatua ya kutoza ada watumiaji wa barabara ya Dongo Kundu.
Kwa niaba ya wananchi wote wa Kenya ambao wanapania kutumia hii barabara ya Dongo Kundu, mimi naomba hii barabara iwe bure, tusiruhusiwe kutozwa hata shilingi moja.
Wakizungumza katika fainali ya mashindano ya kandanda eneo la Ngombeni, viongozi hao walisema kuwa kutoza ada watumiaji wa barabara hiyo ni kuwaongezea mzigo wakati Wakenya wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi.
Hii haitakubalika, hatukubali na hatutakubali. Kama ni bypass ziko nyingi Kenya, na sioni kwa nini hii iwe ya mwanzo ya watu kwamba walipe ndio waweze kuvuka huku.
Wakitaka kuanzisha hapa kulipisha, waanzishe pale Thika Super Highway. Wakianza kulipa Thika Super Highway, na sisi hapa tutakubali.
Hata hivyo, mamlaka ya kitaifa ya barabara nchini KENHA imesema kuwa Wakenya watapata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu swala hilo kabla ya utekelezaji wake. Barabara hiyo pia inatarajiwa kukuza maendeleo ya eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu ambalo linatazamiwa kuwa kitovu cha shughuli za viwanda. Ben Kerera, K24, Nairobi.